Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mimi naitwa Dr. Rashid Saidi Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama mnavyoona leo hii ni siku ya Simba Day, lakini sisi kama sekta ya afya katika mkoa tumetumia fursa ya Simba Day pia kuja kutoa elimu, lakini pia kuja kutoa huduma ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais alituonyesha njia ya kutoa huduma ya chanjo na viongozi wetu mbalimbali walimuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini sisi kama mkoa mkiona maeneo mbalimbali tuna vituo zaidi ya 51 na sasa hivi tunapanga kupanua idadi ya vituo kwenda hadi vituo 318 katika mkoa vya utoaji wa huduma ya chanjo. Lakini tumeona kutoa chanjo katika vituo vya kutoa huduma za afya peke yake haitoshi. Kwa sababu kuna wananchi ambao wanakuwa wanaoga, wanadhani kwamba hospitali ni sehemu ambayo wanaenda watu ambao wanaugua tayari. Kwa hiyo ukimwambia mwananchi aende akapate huduma ya chanjo kwenye hospitali, anaona kama atapata magonjwa mengine au kama ni mgonjwa. Na ndio maana tumeanza utaratibu wa kutoa chanjo katika maeneo ya wazi, katika matukio mbalimbali. Kama leo hii tukio la Simba Day tunatoa chanjo, lakini hata siku ya wananchi iliyopita tulikuwa tumeweka mahema yetu pia ya kutoa chanjo. Kwa hiyo kama mnavyoona kwamba tuna huduma pia nyingine ya kutoa damu salama upande wa pili. Lakini chanjo tuna zaidi ya mabanda 6 ya kutoa huduma ya chanjo. Niendelee tu kuwahamasisha wananchi kwamba chanjo hii ni salama. Ni salama, haina madhara yoyote. Waendelee kupuuzia kauli ambazo si za kweli, hazina usahihi wowote kisayansi. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, wananchi wengi kama mnavyoona wameendelea kujitokeza kuchanja. Na mimi niwashukuru sana wana Dar es Salaam kwa namna ambavyo wanaamini kauli thabiti za wanasayansi, wanawaamini maelekezo na ushauri wa viongozi wao wa serikali hii. Binafsi kwa niaba ya serikali ya mkoa nishukuru sana viongozi wote kutoka ngazi ya taifa, lakini pia viongozi wote katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, mpaka kata zetu, mpaka ngazi ya serikali za mitaa, kwa namna ambavyo tunaunganisha nguvu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawalinda wananchi. Kwa kweli chanjo ni bora kuliko tiba, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha kwamba wananchi waendelee kujitokeza, tuko hapa. Hatutaondoka mpaka mwananchi wa mwisho mwenye mahitaji ya mwisho atakapopata chanjo. Kwa hiyo hatuna muda wa mwisho wa kufunga huduma yetu leo mpaka wananchi wote watakapoondoka katika maeneo haya.
Jina naitwa Jumanne Kagoda, ambao nimesema ni mratibu wa huduma za chanjo, lakini namwakilisha mkuu wa wilaya ya Temeke.
Karibu tupe hali.
Swala zima la au zoezi zima la uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19 katika manispaa ya Temeke linaendelea vizuri katika vituo mbalimbali katika halmashauri ya Temeke, lakini pia kwa leo hapa tuko kwenye tukio la Simba Day ambao pia tuna vituo vya utoaji wa huduma za chanjo ambao wananchi wote waliopo hapa tunategemea sasa waweze kuhamasika ili waweze kuja kuchoma chanjo au kupata chanjo ya Uviko 19 ambayo inasaidia kuzuia magonjwa ya korona, pia kuzuia maambukizo pamoja na madhara mbalimbali yatokanayo na ugonjwa wa COVID-19 au korona. Lakini pia mbali na hapa vituoni viko vituo mbalimbali ambao vinatoa huduma hii ya chanjo, vituo vya serikali vyote katika manispaa ya Temeke, na pia tunatoa huduma hizi katika maeneo ya serikali za mitaa, maeneo ya masoko, stendi za mabasi na pia maeneo yenye mkusanyiko mbalimbali ya watu, hata katika viwanja vya mpira kama leo hapa mnavyoshuhudia, tuna mechi kubwa ya Simba Day ambayo leo tunategemea wananchi wapate huduma hizi za chanjo bure bila malipo yoyote na hazina madhara. Chanjo ni bora, ni salama kwa mtumiaji, na baada ya kuchanjwa mteja atapata cheti ambacho kinamwezesha kupata huduma yoyote inayohusiana na cheti hicho, kwa maana hata akisafiri nje ya nchi na maeneo mbalimbali wanahitaji cheti hicho, basi atakapopata cheti kinatumika au kinatambulika kimataifa.
Umuhimu wa wanamichezo na
Umuhimu wa chanjo hii kwa wananchi wote kwa ujumla, wanamichezo wote wa mpira wa miguu, mpira wa pete, volleyball, netball, ni kwamba inawajengea wawe na afya nzuri, waepukane na maradhi ya korona, waepukane na madhara yatokanayo na korona, na pia kujenga afya katika miili yao.
Wito wako ni nini kwa wanatemeke na Tanzania?
Wito wa wanatemeke na nchi nzima Tanzania ni kwamba wananchi wajitokeze kupata huduma ya chanjo katika vituo mbalimbali vilivyotengwa katika nchi hii, hususani Temeke, wajitokeze kwa wingi. So mpaka sasa hivi wananchi wameshajitokeza, lakini pia tunahitaji wote ili waweze kukingwa na ugonjwa hii wa corona au COVID-19.
Mimi naitwa Agnes Matuta Mapunda Mngoni.
Furahi kuja hapa kwenye Simba Day na nimefurahia kuja kuchanja chanjo kwa kutokana nini nipate afya yangu. Unaona? Na nahitaji wenzangu wote waje hapa wachanje chanjo ya corona, wajitokeze kwa wingi katika Simba Day ya leo. Kwanza bure, haina pesa wala nini. Tuzingatie afya yetu wenyewe. Na corona bado ipo inaendelea. Wanasema corona hamna, corona ipo bado Tanzania. Yaani nimependezea tu na hii kinga ya corona, ndio maana nimejileta hapa mwenyewe, na anahitaji wengine wajitokeze kwa wingi waje kuchanja chanjo ya corona. Manufaa mazuri sana, yanapendeza.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.